Meya wa Ubungo pia naomba asogee kwa ajili. Mheshimiwa Jerry Silaa, karibu kaka yetu kwa mgeni wetu. Mheshimiwa Jerry Silaa, naibu meya, Mheshimiwa naibu meya, kiongozi kutoka CRDB, Mheshimiwa Babukale, bila shaka na wewe sogea. Viongozi kutoka Vodacom, viongozi kutoka CRDB Bank, mwakilishi Mheshimiwa Naibu Waziri Mwanamkuu. Haya, ndugu yetu Doto Magari. Haya, baada ya Doto Magari, dada yake huyo, kwa niaba ya wafanyakazi wa Wasafi, Omari Tango uko wapi?
Tayari marehemu ndugu yetu kipenzi Dida ameweza kulazwa katika nyumba yake ya milele katika makaburi ya Kisutu. Ndugu, marafiki na jamaa wa karibu ambao waliweza kuambatana pamoja katika mazishi ya Dida hatimaye wamefanikiwa kuweza kumlaza sasa katika nyumba yake ya milele. Mnavyoona hapa ni jinsi gani watu waliweza kuungana kwa pamoja kufanikisha jambo hili la kuweza kumlaza Dida. Hapo ndipo alipolala Dida mchache uliopita kuweza kuonekana katika video mbalimbali pamoja na posti ambazo zikionyesha watu ambao waliweza kuhudhuria msibani, baadhi ya watu, marafiki zake, ndugu na mastaa mbalimbali ambao waliweza kuambatana kwa ajili ya kwenda kumzika Dida. Jambo hili bado linahuzunisha sana kwa sababu ni kifo cha ghafla ambacho kimeweza kumpata ndugu yetu Dida kuweza kuondoka duniani jana usiku. Taarifa hizi ziliweza kutrendi sana katika mitandao ya kijamii na hatimaye uongozi wa Wasafi wameweza kutoa shukrani kwa watu wote ambao waliweza kuungana kwa pamoja katika jambo hili la kuweza kufanikisha. Basi marehemu analazwa katika nyumba yake ya milele baada tu ya kuweza kumtoa msikitini na kumpeleka nyumbani, na hatimaye akawa ameweza kupanga safari kwa ajili ya kuelekea huko makaburi ya Kisutu kwenda kumzika, hatimaye kuweza kufanikisha kulaza mwili wa marehemu Dida Shaibu katika nyumba yake ya milele. Kama nilivyokuambia hapo awali kwamba Dida ameacha simanzi kubwa sana haswa kwa ndugu pamoja na marafiki wa karibu, wafanyakazi na wafanyakazi wenzake huko Wasafi TV. Diva ameweza kuacha pigo kubwa sana, simanzi hiyo ambayo mpaka sasa bado imeendelea kutawala katika mioyo ya watu mbalimbali. Pia hata kwa mtoto wake huyo Samira, naye pia kwa sasa jinsi gani anavyopitia haya mazito kuweza kutokwa na mama yake huyo kipenzi Dida, kuweza kumwacha mtoto bado ni mdogo. Samira ndo huyo hapo kama unavyomuona ameweza kutokwa na mama yake huyo Dida. Tunampa pole sana binti huyu wa Dida, Mungu amtie nguvu, basi jambo hili liweze kupita kwa sababu ni kazi ya Mungu. Asante sana kuendelea kuwa nasi, tukutane tena wakati mwingine kwa habari na matukio moto moto.